Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Hii leo Januari 15 siku ya Ijumaa, hebu twende tuangazie taarifa za kimichezo ambazo zimejiri kwenye magazeti ya leo. Lakini pia taarifa kubwa ni usajili wa klabu ya Dar es Salaam Africans ambao huenda ukaenda kumalizika kwa siku ya leo. Yule mchezaji wa kigeni ambaye alitajwa kwamba ndio utakuwa usajili wa mwisho ndani ya Yanga. Hivyo hii leo huenda mambo yakawa tayari na mchezaji huyo akatambulishwa. Mchezaji huyo ni nani? Hebu twende tufahamu hapa na tuanze na gazeti hili hili ambalo lina taarifa hiyo. Hili ni gazeti la Young Sport. Kaze ampa max zote Ntibanzokiza. Alafu pia taarifa nyingine, kumbe Niyonzima alimtumia Kagere salam mapema. Hili ni gazeti la Young Sport. Lakini pia taarifa ya usajili hapa, jembe jipya Yanga hili lafunga usajili Jangwani kwa kishindo. Sasa Yanga mpya ya mabao imetimia. Kiuza ubingwa Mwambusi ajibatiza jina jipya Yanga. Huyu mshambuliaji ambaye leo anataja kwamba anakwenda kumaliza usajili wa mwisho mwisho ndani ya Yanga anaitwa Felebori Bore. Felebori Dore. Huyu jamaa kapita ndani ya Ufaransa huko pia amecheza na Tibanzoki za hivyo ni usajili wa mwisho ndani ya kikosi cha Yanga hii leo, hivyo mambo yatakuwa tayari. Lakini pia taarifa nyingine, kufungwa Yanga watasubiri sana. Lakini pia taarifa nyingine, Yanga yaitaka tena Simba da yatangaza jeuri wakutane kwa Mkapa. Timu ya rejea, mashabiki shangwe tupu. Mukoko afuta kabisa kivuli cha Shishimbi. Kama mlifahamu kwamba Yanga tayari lile tatizo la pale kiungo waliamini kwamba huenda likawepo, lakini pia tangu ujio wa Mukoko Tonombe mambo yamekwisha. Ta nyuma mwa gazeti la Young Sport, Brighton mbioni kumnasa Moises Caicedo. Lakini pia taarifa nyingine, Manchester United yaachana na Trippier. Lakini pia taarifa nyingine, siri ya Ramos Man United hii hapa. Lakini pia taarifa nyingine, Sergio Aguero anukia Barcelona. Niame huko niamie kwa gazeti la Mwana Sport. Taarifa kubwa, Mastaa Simba watoa ya moyoni ishu ya Miraji pamoja na Dilunga. Lakini pia taarifa nyingine, Kaze Simba bila Chama acheka alivyomficha MK14, wawekewa milioni 300 mezani. Taarifa nyingine, Mourinho acharuka nyota wake. Huyu ni kocha wa Tottenham Hotspur Jose Mourinho amewabwatukia wachezaji wake. Habari ukurasa wa 22 gazeti hili la Mwana Sport. Lakini pia taarifa nyingine, Leo Messi awashika Barcelona. Simba yaipiga bao Yanga kwa fedha. Ninja eti Kagere anipite thubutu. Nyuma mwa gazeti la Mwana Sport, acha unafiki, Klopp apewa makavu live. Mambo hayo. Klopp, unajua Klopp katoa lawama sana kwa marefali, hivyo tayari apewa makavu. Tuamie gazeti la Champion michezo, Matola afichua kilichowamaliza Zanzibar, lakini pia dirisha dogo, Yanga yafanya kweli dakika za mwisho, yashusha wawili da Kaze, mimi ndio nimewataka, asema ni nafasi ya Sarpong. Saido nimefuata makombe Yanga, atupa kombora Simba. Mbelgiji nipene Simba muone mambo, Yanga wanaujua muziki wake. CEO Simba ashambuliwa Zenj akimbilia polisi. Mambo yalikoje? Gazeti la Champion, taarifa hii pia inayo gazeti pia nyuma huku, Barcelona kumlipa Messi hadi 2025 hata akihama. Pogba Liva, jiandaeni tunakuja. Niyo siku ya Jumapili mchezo huo. Lakini pia taarifa nyingine, Kumbe Messi Ronaldo walitakiwa kucheza timu pamoja. Gazeti la Champion hilo pia. Unai Emery nilimtaka Zaha wakamleta Pepe Arsenal. Mambo hayo ya kusajiliwa. Sare ya mvuruga Mourinho Spurs. Gazeti la Mwananchi michezo, ujanja bahati viliamua mechi Simba na Yanga. Lakini pia taarifa nyingine ni vita ya mtaka kiganja urais RT. Rais wa shirikisho riadha Anton Mtaka huyu. Mambo ya uchaguzi hayo pia ameweza kuyazungumzia kwamba mambo bwana haya bado bado. Taarifa ziko vipi hizi pia utakwenda kufahamu hapa. Lakini pia gazeti la Jamvi la Sport, Masau Bwire, tungealikwa Zanzibar tungetwaa ubingwa. Mzee wa maneno huyu. Lakini pia taarifa nyingine, serikali yaikabidhi Taifa Stars posho kuelekea CHAN kuanza kazi dhidi ya Zambia Januari 19. Lakini pia taarifa nyingine, Dante kuipeleka Yanga FIFA, asema kisa deni lake analodai. Onyango aipongeza Young Africans. Dante kama hivi kuna mambo anayahitaji. Taarifa nyingine gazeti la Nipashe, Baka hatihati kumkosa Messi, serikali ya mwaga mamilioni Stars, Kaze tuliishika Simba lakini awataja Chama Miquissone chanzo wekundu wa Msimbazi kushindwa kutamba katika mchezo huo. Lakini pia taarifa nyingine gazeti la Majira, Kaze huu ni mwanzo bado VPL, wachezaji kuwasili na kombe leo mchana, waandaliwa mapokezi ya aina yake. CEO Simba atuliza mashabiki, waelekeza hasira kwenye ligi. Lakini pia taarifa nyingine gazeti la Nipashe, mambo hayo ilikuwa gazeti hilo la Nipashe. Lakini pia Jamvi la Sport nimepitia magazeti mbalimbali ya michezo, na hayo ndiyo yaliyopo kwenye mambo ya michezo kwa siku ya leo kwenye magazeti. Je, ni taarifa gani ambayo imekukuna vilivyo? Naona hapo Dante kuipeleka Yanga FIFA kisa deni lake. Lakini pia taarifa nyingine, Yanga kufanya usajili wa mwisho hii leo. Naitwa Chicharito Jeiara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari nyinginezo za kimichezo.